Unakaribishwa katika saa hii ya maamuzi unapomsikiliza mtumishi wa Mungu, binti wa Sayuni, mwinjilisti Margaret Osasumwen Amure, ambaye alipelekwa kwenye utukufu na Bwana Yesu Kristo kwa rehema zake za ajabu, akamrudisha kutoka mbinguni, na maonyo kwa ajili ya kizazi hiki na kanisa kwa ujumla, kuacha kabisa maisha ya kidunia na kujali utakatifu na haki. Bwana Yesu Kristo yuko njiani anarudi. Ghadhabu ya Mungu inashukia wasiotii. Ulimwengu wa uovu unafikia mwisho wakati wowote kuanzia sasa. Kipindi cha neema kinafikia mwisho wakati wowote kuanzia sasa. Nani ataokoka? Mwenye sikio na asikie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakupa sifa na shukurani asubuhi hii na kuabudu kwa kunijalia kuwa hapa. Naomba ulimwengu upokee ujumbe huu ulionipa. Naomba neema yako iwe ya kutosha asubuhi hii. Ninawaombea watazamaji wote kwamba wanaposikiliza wahuishwe mioyoni mwao na wapokee neema ya wokovu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante Baba kwa kuchukua utukufu. Najificha na kukudhihirisha wewe. Mapenzi yangu na yavunjike na mapenzi yako yatimizwe. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu la uweza nimeomba. Bwana asifiwe. Watazamaji, ujumbe mnaokwenda kusikiliza unasema kurudishwa toka mbinguni na ujumbe wa Bwana Yesu Kristo kwa ulimwengu. Leo ni tarehe 17 ya Januari 2013. Naomba Roho Mtakatifu akutie nuru ili kusudi la Mungu kunipa ujumbe huu litimizwe maishani mwako katika jina la Yesu. Majina yangu ni Mwinjilisti Margaret Osasumwen Amure, mkazi wa Benin City, mji mkuu wa Edo State, Nigeria. Kwa neema ya Mungu nilizaliwa Mei 1957, nikaolewa na mume wangu Mchungaji Olushola Amure 1992 katika kanisa la Church of God Mission. Nililelewa pia kiroho katika kanisa hili hili la Church of God Mission International. Na kwa neema ya Mungu pia nilitumika katika idara mbalimbali za kanisa kabla ya Bwana kuniita kuwa mtumishi. Wa kwanza kunichunga alikuwa Mchungaji Maliabe, alikuwa mchungaji kiongozi wa Jesus Commission. Mchungaji wa pili kunichunga alikuwa Mchungaji Isaka Maswe wa kanisa la Ever Living Church of God. Na kwa neema ya Mungu kupitia kanisa hili nikawa mchungaji. Nilienda kwa baba yangu kiroho, akaomba na kuthibitisha. Baada tu ya hapo akaniambia niende chuo cha Biblia. Nikasoma kwenye chuo kikuu cha Biblia hapa Benin City, Nigeria, na kupata shahada ya uzamili ya elimu ya Kikristo. Ndipo baba yangu kiroho akaniambia niende katika huduma niliyoitiwa. Akaniachilia kipekee na kunipa vyombo kwa ajili ya kuanza huduma. Na msifu Mungu kwa ajili yake. Hatimaye huduma ikaanza 2002. Haikuwa rahisi. Ingawaje kumekuwa na kupanda na kushuka katika ndoa na huduma, Mungu amekuwa mwaminifu. Sababu hasa ya kutaja jina la kanisa langu ni kwa sababu ninataka ujue nilifikia wapi kuhusu mavazi. Ninataka ujue nilifikia wapi kuhusu mavazi. Na unajua katika kanisa langu tulifundishwa jinsi ya kuvaa hasa hasa waume zetu wakiwa karibu, kwa vile wapo wanawake kule nje wanaotaka kuchukua waume zetu. Kwa hiyo chochote mwanamke wa kule nje anachofanya kumvutia mume wake, kifanye nyumbani kwako. Unaweza kujipodoa, kupaka nywele rangi, kuvaa mapambo, kuvaa suruali. Kwa hiyo na mimi niliporudi nyumbani nilianza kufanya hivyo. Na sikujua kwamba Bwana alichukizwa na kwamba nitaenda kuzimu mpaka ilipotokea. Kwa neema ya Mungu, Desemba 2011 nilienda kutembelea pamoja na baadhi ya wachungaji Israeli. Nashukuru Mungu kwa kwenda safari ile. Nakumbuka nilitembea kwenye mitaa aliyotembea Yesu, nakumbuka niliogelea kwenye mto Yordan, nilitembea na wapendwa, niliona maeneo mengi. Kisha nikarudi. Lakini nilipewa visa ya miezi 3. Kwa hiyo kilichotokea, niliporudi safari yangu ya wiki 2, nikaenda Italia. Nikaenda huko na kumalizia miezi yangu 3, kisha nikarudi. Lakini mara tu niliporudi kitu fulani kikatokea. Nikapata ugonjwa uliogundulika kama vidonda. Sikujua ugonjwa wa vidonda, ila kila nilipokula kitu kichachu nilianza kusikia maumivu hapa.
Nilitembelea hospitali nyingi hapa Benin City, Nigeria, hospitali za wataalamu, hospitali za watu binafsi. Vipimo vyote walivyochukua vilithibitisha kwamba nina afya njema, kwamba sikuwa na tatizo lolote. Siku moja daktari aliniita akasema, mama, mshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Unapoomba ngoja nasi tufanye tunachopaswa kufanya. Sikuonekana kuwa na tatizo, lakini afya ilikuwa inazidi kushuka na kushuka kila siku, na maombi yalikuwa yanaendelea. Nikasema, mchungaji, ninao baba na mama wa kiroho. Ni mwanachama wa PFN, Pentecostal Fellowship of Nigeria, ni mwanachama wa CFN, Chaplain Fellowship of Nigeria, ni mwanachama wa Clock 2000 Network International. Nina huduma, ninao marafiki kwenye huduma, pia ninayo familia. Wote hao niliowataja hapa walikuja kuniombea wakati haya yakiendelea, lakini ilikuwa kama hakuna kinachoendelea kabisa, kama Mungu hafanyi kitu. Lakini Mungu ashukuriwe kwa ajili ya watu waliokuwa wanaomba. Kwa hiyo tunazungumzia nini hapa? Mambo haya yaliendelea na kuzidi mpaka Septemba 29. Septemba 29, kwa neema ya Mungu, siku hiyo niliomba na familia yangu kabla ya kwenda kulala. Na hicho ndicho tu nakumbuka kilitokea, mpaka nilipojikuta niko kwenye nchi kubwa kavu, kubwa sana. Hakuna mtu anaenda wala anarudi. Nikasimama sehemu moja, sikuweza kusogea. Hapakuwa na mtu wa kuongea naye. Hakuna miti, hakuna mito. Nikaanza kujiuliza, nini kinaendelea hapa? Niko wapi? Sioni mtu. Nini kinaendelea hapa? Nikaangalia juu kila upande, hakuna anayekwenda wala anayekuja. Nikainamisha kichwa. Nilipoinua kichwa nikaona kule mbele lango la dhahabu kubwa sana na zuri, limeandikwa utakatifu na haki. Utakatifu na haki. Nikasema nishakufa tayari. Nikasema hili lango sio la nyumba yangu, sio la kanisa langu. Ninasafiri lakini sijaona lango kama hili. Kuna jambo limetokea, niko wapi? Hakuna mtu wa kuongea naye. Nikasimama nikiwa naangalia lango. Ghafla nikaangalia kushoto. Nilipoangalia kushoto nikaona msururu mrefu sana. Watu wa aina zote, weusi, weupe, wafupi, walikuwa kwenye mstari wanatembea, lakini mimi sikuweza kusogea. Nikaanza kujiuliza, nini kinaendelea hapa? Nikawa naona lango na msururu mrefu, lakini sikuweza kusogea, kujiunga. Na kwa nini hakuna wanaoenda lango la dhahabu zaidi ya upande wa kushoto? Nikasema ngoja nijiunge na huu msururu. Sipendi niwe wa mwisho kwenye msururu huu. Ngoja nijiunge nao. Kabla sijaanza kujilazimisha kutembea, nikasikia jina langu upande wa kulia. Watu wanapaza sauti, Dada Margaret, usijiunge na msururu huo. Kama utajiunga utaenda kuzimu. Nikasimama na kuangalia kulia kwangu. Nilipotazama nikaona malaika wawili. Unajua kule hawatembei, wanasogea tu kwa kasi. Wakati nashangaa tayari wameshafika nilipo. Wakasema, Dada Margaret, Bwana Yesu alituambia unakuja. Akatuambia tukusubiri hapa. Tusikuruhusu ujiunge na ule msururu, maana ukijiunga utaenda kuzimu. Mara ya pili niliposikia tena nikanyong'onyea, machozi yakatoka machoni mwangu. Niliposikia hili sikuweza kusema kitu, nikawa nalia tu. Nikasema, kuzimu? Nawezaje kwenda kuzimu? Baada ya kutumika miaka 20 kwenye kwaya, baada ya kutumika miaka 10 kama kiongozi wa wamama, miaka 4 kama kiongozi wa wamama, miaka 10 sasa kama mchungaji, nawezaje kwenda kuzimu? Nilisema tu moyoni. Unajua malaika wakatafsiri kile nilichosema. Wakasema ndio, uliofanya ni zaidi ya hayo. Tutakapokupeleka mbinguni tutakuambia uliofanya zaidi ya yale uliosema. Nikasema, mmejuaje niliosema? Wakasema hapa ni mbinguni, hakuna siri mahali hapa, ni kule unakotoka tu kwenye siri. Nikawauliza, nimekufa? Wakaniambia ndio. Kila kulala ni kifo. Kila wakati mtu anapolala, iwe mchana iwe usiku, amekufa. Ni Bwana Yesu anayekuamsha, siku inayofuata ndipo unaamka. Lakini baadhi yenu mnaamka na kuanza kwenda bila kumwambia Bwana Yesu Kristo asante. Muda huu nikaanza kulia. Wakasema twende, Bwana Yesu amesema tukutembeze, uone utakavyovikosa sababu ya uzembe. Nilisimama mahali pamoja nikalia mpaka nikataka kuwa kipofu. Nilipotazama juu ghafla nikamwona Mfalme wa Falme, Bwana wa mabwana, niko ambaye niko, Baba wa milele, Simba wa kabila la Yuda, Mungu wa ajabu, muumbaji wako wewe na mimi anakuja. Mara nilipomuona nikainamisha kichwa. Nikasema, Bwana, nifanye nini? Ni kama utayeyuka mbele zake. Wakati nashangaa, tayari amesimama na mimi. Hakusema chochote. Nini kimeupata mwili wangu? Nilishtuka. Ilikuwa kama sina mifupa katika mwili wangu. Magoti yangu yalikunjika. Nikaanguka magotini. Nikawa magotini, nikaona haitoshi, nikasujudu mbele zake. Nikalala chini kama mtu aliyekufa. Sikuona chochote. Bwana Yesu alisimama pale, malaika hapa, mimi katikati. Mimi nilikuwa ninaomba msamaha. Bwana nisamehe. Nisamehe sana. Chochote nilichofanya ni rehemu, ni rehemu, nisamehe, nisamehe Bwana. Nipe nafasi nyingine. Nitabadilika, nitatengeneza. Nisamehe Bwana wangu. Nikalia kwa muda mrefu. Sikuweza kusema kingine zaidi ya samahani, na machozi yalitiririka machoni mwangu. Wakati machozi yangu yakiloanisha sakafu, ndipo Bwana Yesu Kristo akaniinua kwa hiki kidole kidogo, nikasimama. Sikuweza kumwangalia. Utukufu wa uso wake, moto wa uso wake ungeweza kumpofusha mwenye dhambi kama nilivyokuwa wakati huo. Jambo la kwanza alilosema lilikuwa, Margaret, niliamua kukuleta hapa sababu ya bidii yako duniani ya kunitumikia, lakini unanitumikia kwa ujinga. Nataka malaika wakutembeze uone unachokwenda kukikosa kutokana na uzembe wako. Ndio maana uko hapa. Umekuwa chombo changu kwa muda mrefu, umenitumikia, lakini nataka ujue kwamba huendi mbinguni bali kuzimu. Muda huu machozi yalikuwa yanamwagika machoni pangu. Nilikuwa natoa machozi. Akamwambia malaika, mchukueni sasa, mpelekeni kwanza kwenye nyumba yake mbinguni. Tukaanza mwendo. Tulipoanza kwenda, unajua Amos 9:2 anasema unapoenda mbinguni unapanda na unapoenda kuzimu unashuka. Tukaanza kupanda. Tukaanza mwendo. Tukaenda, lakini nikaona kama anga halifiki mwisho wake. Tulikuwa tunaenda tu, ghafla tukafika mahali wakasimama. Waliposimama kulia kwangu, wakanionyesha mwanamke mzuri sana. Alikuwa mwanamke mwenye utukufu. Utukufu wake ulikuwa mkuu. Nikamwangalia tu lakini sikumjua. Bwana Yesu Kristo hakuwa hapo. Malaika akaniuliza, unamjua? Nikasema hapana, hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Baada tu ya muda mfupi, Yesu Kristo akatokea. Huyu mwanamke akawa wa kwanza kusujudu, kisha kila mtu akasujudu. Tukawa wote chini. Nikaanza kushangaa. Mbinguni ni pakamilifu. Kuna namna Yesu anasalimia, kuna namna anakutazama. Kusema kweli, tabasamu lake tu linaweza kukuponya. Mwokozi wa ajabu kiasi gani! Mara tukasimama tena. Hakuwepo tena hapo. Malaika wakaniuliza tena kama namjua yule mwanamke. Nikasema sijawahi kuja hapa. Akasema huyu ni Mariamu, mama wa Bwana Yesu Kristo. Nikasema ah, mama yake Bwana Yesu Kristo? Mama anawezaje kumwinamia mwanaye? Malaika akanicheka. Akasema hili ni kosa linalofanywa duniani. Wengine wanasema wanamwabudu, wengine wanamtukuza, wengine wanamsujudu, lakini tutakapofika upande wa pili wa hii mbingu tutakuonyesha waliko wanaomwabudu. Unajua Mariamu hapaswi kuabudiwa, hapaswi kusujudiwa, sio Mwokozi, sio Mungu, sio muumbaji wa mbingu na nchi. Mungu alimpa tu neema kumzaa mfalme, alipendelewa tu. Hakuwa bikira pekee katika Israeli. Umeona alichofanya Yesu alipotokea, amemwabudu. Ni mmoja wa watakatifu wa mbinguni wanaomwabudu Bwana. Mtu pekee wa kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu Kristo. Unajua Mariamu hajui alivyonitumikia duniani. Imefutwa kabisa akilini mwake kwamba amewahi kumzaa Mwokozi. Nilikuwa nasikiliza tu bila kusema chochote. Kisha Mariamu akasema, Margaret jina langu, usikose mahali hapa, usikose mbingu kwa namna yoyote, pako kama mkondo wa utulivu. Tukaendelea, tukamwacha pale, tukaanza kwenda tena, tukaanza kupanda. Tunaenda wapi sasa? Tunaenda kukuonyesha nyumba yako ya mbinguni. Wakasimama tena mahali fulani. Waliposimama hapo, kulikuwa na mwanaume kushoto kwangu. Malaika akaniuliza tena, Yesu hakuwa hapo. Akasema huyu ni nani? Nikasema simjui mtu huyu. Nikasema ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, nikiwa nafuta machozi yangu, kwa sababu niliposikia neno kuzimu nilivunjika moyo. Nilikuwa najiamini naenda mbinguni sababu ya kukaa sana kanisani na utumishi wangu. Sikujua naenda kuzimu hadi Septemba mwaka jana 2012. Akasema huyu ni Ibrahimu, baba wa imani. Niliposikia hivyo nikataka kupiga magoti kwa sababu nilijua ni mzee sana, lakini alionekana kama mtu wa miaka 25 hadi 30 hivi. Baba Ibrahimu. Akaniinua akasema, hapana, usinipigie magoti. Huko duniani ndio mnaabudu chochote mnachokiona. Mahali hapa tunamwabudu Bwana Yesu Kristo. Usiniabudu mimi, ni mtakatifu tu kama wewe. Kisha akasema, Margaret, hujui Bwana Yesu Kristo alichokufanyia. Usikose mahali hapa, usikose mbingu. Utakaporudi duniani, watafute wachungaji wako, waambie walipe jina la Yesu, Yehova Yire, Yehova Rafa, niko ambaye niko, Baba wa milele, uzito unaostahili, na wamwabudu kila siku kwa yale aliyokufanyia. Kwa heri. Tukaendelea tena, tukaanza kwenda kuelekea kwenye nyumba yangu. Mahali fulani tukasimama. Walitaka nione sehemu fulani za mbinguni. Mahali hapa chini ya sekunde 10 nilianza kufanya mambo kama roho. Nilihesabu wanaume zaidi ya 2000. Nilikuwa natafuta kuona wanawake watano. Nikajiuliza wanawake wako wapi? Sikuwa najililia, bali nilikuwa sasa nalilia wanawake. Wanawake wako wapi? Siwaoni. Nimekuwa hapa na malaika na wanaume wazuri wa mbinguni. Kuna wanaume mbinguni, lakini wanawake ni wachache, haba sana. Nilikuwa natafuta kuhesabu wanawake. Wanaume 2000 wamepita. Wakaniambia usijali, tukifika wanawake walipo utawaona. Nikatulia. Nikasema labda mbinguni hawataki kuchanganya wanaume na wanawake pamoja. Bila shaka kuna mbingu ya wanawake. Tukaanza kwenda tena. Tulipokuwa tunakaribia, nikaona nyumba kwa juu kubwa, lakini si kubwa sana. Kulikuwa na nyumba zingine kubwa kuliko ile na zingine ndogo kuliko ile. Na kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Kuna kitu kilikuwa kinatokea kwenye ile nyumba. Kitu kilikuwa kinaendelea kwenye ile nyumba. Nyumba ikaanguka chini na kusambaratika. Nyumba imejengwaje inaanguka tu na kusambaratika? Nikauliza malaika, angalia ile nyumba pale tunakoelekea, kuna kitu kinaipata ile nyumba. Nikaona inatetemeka. Nikasema ina shida gani? Wakasema tunaenda mahali fulani, tutakapofika pale tutajua nini kinaipata nyumba ile. Tukaanza kwenda. Biblia inasema kwenye Yohana 14:1-3, msifadhaike mioyoni mwenu, Baba yangu ana makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Ninaenda kuwaandalia makao, nikisha waandalia nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo tukaenda tukasimama mahali. Malaika akaniambia niangalie juu. Nikaona Margaret. Mwanzoni haikunisumbua. Kuna Margaret wengi niliwajua duniani. Kabla ya kufika pale sikuwa Margaret peke yangu. Hata mama yangu mkwe ni Margaret na wengine pia. Kwa hiyo nilisema moyoni, sikusema kwa sauti. Malaika akatafsiri tena nilichosema. Akasema, dada Margaret, ngoja nikuambie, hapa hatuchanganyikiwi. Huko duniani ndio kuna kuchanganyikiwa. Hapa tunajua tunachofanya. Ni nyumba yako. Tunajua wako wengi, lakini hii ni yako. Niliposikia hivyo, nikaanguka chini, nikaanza kulia. Hata tukua pale tukasikia pu, ikaanguka. Unajua mbinguni hakuna nyumba za tope, hakuna nyumba za tofali, ni aidha dhahabu au fedha. Ukiwa duniani unatakiwa uamue nyumba yako itajengwa na nini kwa kutumika kwako. Nikaanza kulia. Mbele ya macho yangu inaanguka chini tena na kusambaratika. Nikawa nawaomba, nisaidieni, nyumba inaanguka. Siwezi kujenga hii nyumba tena, ni nyumba kubwa sana, siwezi kuijenga. Mbinguni ni kama hapa duniani, kuna mitaa, kuna barabara. Hapa mahali nyumba yangu ilipokuwa ni pakubwa sana. Nyumba zote zilikuwa zimekamilika, hapakuwa na nyumba ambayo bado. Nikawasihi malaika tena, nisaidieni, hii nyumba inaanguka, nisaidieni. Wakasema, samahani, hatuwezi kukusaidia, ni Bwana Yesu tu anayeweza kukusaidia, lakini hayuko hapa. Nikaanguka chini kifudifudi, nikaanza kulia tena, nikaanza kuomboleza, nikalia na kutoa machozi. Mara Mungu wa rehema, Mungu wa huruma akatokea, akasema, Margaret, umeniita. Nikasema sijakuita. Akasema umeniita. Nikasema hapana, angalia nyumba yangu ndio ina tatizo. Akasema Margaret, umeniita. Machozi siku zote yananiita. Ukirudi duniani waambie watakatifu, mtakatifu yeyote akija madhabahuni pa Mungu na kutoa machozi, pengine anahitaji au anaabudu, situmi malaika bali ninaenda mwenyewe, kwa sababu chochote kinachosababisha machozi kinanifanya pia nilie. Nikasema sawa, karibu karibu Bwana wangu, tazama nyumba yangu inabomoka. Hata mbele ya Yesu ikawa tena inatikisika, inatetemeka, ikawa inataka kuanguka. Bwana nisaidie, Bwana naomba unipe nafasi nyingine.
Nisaidie, siwezi kujenga nyumba hii tena, ni mzee sasa, siwezi kujenga tena. Baada ya muda mrefu wa kumsihi na kumwomba Bwana Yesu Kristo, kuna nguvu kwa yule mwanaume. Ni kweli kwamba yuko juu ya mamlaka na nguvu zote, wakuu wa giza wa dunia hii, nguvu zote za uovu katika anga. Bwana Yesu Kristo alifanya tu namna hii, akasema, amani, tulia. Nyumba ikasimama imara, mitikisiko yote ikakoma mara moja. Nikawa nimelala chini tena, sikuwa nalia. Akaniambia nisimame. Huwezi kusimama mbele ya Bwana Yesu ukimuona. Akaniambia nisimame, akanisaidia kusimama. Niliposimama akaanza, akasema, Margaret, katika miaka yako mitatu ya kwanza ya wokovu ulimaliza jengo hili wakati hujaolewa, kwa sababu ya huduma nyingi ulizofanya kanisani. Uliwaambia malaika mwanzoni mwa safari hii ya mbinguni leo kwamba ulitumika miaka 20 kwenye kwaya, uliongoza wanawake miaka 4 umchungaji. Kuna nini zaidi hayo? Chochote unachofanya duniani ni vifaa unavyotuma huku. Ulikuwa msichana mdogo kusema kweli, ulikuwa kweli kwenye kwaya. Baada ya kuimba kwaya ulitumika zaidi. Baada ya kuimba kwaya, ukiona watu wamelala kanisani, uliamka na kujiunga na wahudumu na kuanza kuwaamsha. Hivi ni vifaa ulivyotuma. Ukimaliza kuwahudumu, ulienda kwenye idara ya watoto ukakaa nao na kuwatuliza ili wasikilize neno la Mungu. Hivi vyote ni vifaa ulivyotuma huku. Katika kipindi kile mchungaji wako alikuwa hanunui anjifu sokoni, ni wewe ulikuwa unamnunulia anjifu. Hivi vyote ni vifaa. Hukuwa na pesa, lakini kidogo ulichokuwa nacho ulinunua mkate ukaugawa, ukampa mchungaji wako, ukachukua kilichobaki. Hivi vyote ni vifaa ulivyotuma. Watu wote kanisani kwako ulijua wanakokaa. Baada ya kutoka ibada, ambao unajua hawakuwepo, uliwatembelea, na ulipofika ulisema, hukuja kanisani, mchungaji amenituma nijue kwa nini hukuja. Uliomba naye. Hata watu walipokucheka kwamba hujui Kiingereza, hujui kuhubiri, uliendelea na huduma. Bwana Yesu sasa akaniuliza, niliingia kanisani lini? Nikasema mwaka 80. Akasema uongo. Akasema ulikuja kanisani Mei 79 ukiwa mgonjwa sana. Nilikuwa mgonjwa sana, akaniponya. Na aliponiponya tu nikaondoka. Nikagawa vipeperushi, nikaenda stendi, ndani ya malori. Sikujua kuhubiri wala lolote wakati nafanya haya. Yalikuwa ni vifaa nilivyotuma mbinguni. Ndio maana miaka 3 baada ya kuokoka ulimaliza hili jengo. Unajua, hii ni mara ya 7 unajenga jengo hili, na ni mara ya mwisho. Na ndio maana tuliamua kukuleta hapa uone utakavyovikosa. Hii nyumba unayoiona ikiyumba ni nyumba yako duniani. Kwa vile huna chumba duniani, huna chumba mbinguni. Hii nyumba la kwanza nalo kupeleka kuzimu ni chuki kwa mumeo. Kwa nini unamchukia huyu mwanaume namna hii? Umemchukia mumeo kwa mambo ambayo hana uwezo nayo. Kitu gani unataka mumeo akufanyie ambacho huna? Leo umesoma? Nikasema ndio. Una wasomi katika wanao. Unadhani ni kwa uwezo wako umewasomesha? Mimi Yesu nilikusaidia. Badala ya kumwombea huyu mume ili aingie mbinguni, unamchukia moyoni mwako. Ingawa mnaishi pamoja. Unaweza kukaa na mumeo kwa siku, wiki, mwezi, hata mwaka katika nyumba moja, hamsemeshani. Hiyo sio roho ya mbinguni. Roho ya chuki inakupeleka kuzimu. Unaona lile lango linaloonekana pale? Hakuna mtu pale. Lakini Mkristo unaposimama mbele yake, unapokufa duniani, inatakiwa lifunguke mbele yako. Na kama unakuja na lango halifunguki, shetani anakuja na Biblia. Bwana Yesu aliniambia Biblia ni kitabu pekee duniani, vingine vinatokana na Biblia. Shetani anapokuja na Biblia, anaanza kuchunguza mavazi yako, kuona wapi kuna doa. Akiona doa, anafungua Biblia na kusema, mpendwa, samahani, angalia hapa, mchungaji wako hakukuhubiri hili ukiwa duniani, huwezi kwenda. Wakati ukisema samahani, samahani, sauti itatoka mbinguni na kusema ondoka, na umekwisha. Ufunuo 21:27 anasema, ndani yake hakitaingia kamwe chochote kinyonge, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nikaamua niinue mkono wangu, nikasema hebu nami nijitetee, niseme kwa nini kuna ugomvi nyumbani kwangu. Nikaambiwa nishushe mkono, nisiseme kitu. Waambie wanawake duniani, ngoja nikupe maandiko yanayokuhukumu na wanawake wote duniani. Waefeso 5:22-24 inawahukumu.
Petro wa kwanza 4 mstari wa 9 unawahukumu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 20 unawahukumu. Ngoja nikuambie, watu hawataingia. Ngoja nikuambie, kuna wingu la mashahidi wanaowatazama, Ibrania 12:1. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Unajua, Biblia leo inathibitisha wingu la mashahidi waliomaliza mwendo kwa ushindi. Na walipokuwa hapa walikutana na vishawishi, majaribu, maumivu, wengine walipigwa, wengine waliteswa. Kwa vile waliona utukufu juu, walistahimili msalaba. Unaona nini mpendwa? Kama huoni utukufu juu, hutastahimili majaribu yanayoujia ulimwengu nyakati za mwisho. Waliona utukufu wa mbingu. Paulo alisema katika Timotheo wa pili 4:7 na 8, alisema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Mtume Paulo anasema hivyo. Sijui unaona nini? Ngoja nikuambie, watakatifu mbinguni watawahukumu wazinzi na walafi wa dunia hii, kwa sababu inapendeza, inavutia, inafurahisha ukiwa hapa duniani. Mwanamke anajitoa kwa kila awezavyo ili aweze kutenda dhambi. Sema hapana, ni uovu. Na hivi ndivyo wanavyofurahia. Ni uovu, sijui tuiteje. Ndugu wapendwa, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Andiko nimeshalisoma. Jina langu halikuwepo. Bwana Yesu aliamua tu kunirehemu. Sijui kwa nini aliamua kufanya hivyo. Ninajua kwamba Biblia inasema, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
I never knew you will honor me this way. I never knew you will honor me this way. I never knew you will honor me this way. You will honor me this way. Thank you, my Lord. I never knew you will honor me this way. I never knew you will honor me this way. I never knew you will honor me this way. You will honor me this way. Thank you, my Lord.
Tangu nirudi nimekuwa nikijiuliza kwa nini Bwana Yesu aliamua kunionyesha upendo huu. Si kawaida. Kama singerudi baada ya usingizi ule, ningeenda kuzimu. Ningeondoka hapa, ningeenda upande mwingine. Unapozika unasema, mama yangu ameenda kwenye utukufu, baba yangu ameenda kwenye utukufu. Upi? Bwana Yesu Kristo ameniambia niwaambie wanawake wote hapa duniani wajitiishe kwa waume zao, wawaheshimu, wawastahi, hata kama ukoje, lazima umtii. Hata kama umkubwa kwake, una pesa kumshinda, umemzidi urefu, umchungaji yeye muumini, hajaokoka, ni mpiganaji, ni mtekaji, ili mradi unaishi naye na unaitwa kwa jina lake. Kama hutajitiisha kwake, lile lango linakusubiri. Maandiko yaliyomhukumu mwinjilisti Margaret yatakuhukumu. Labda utubu, sijui uko wapi sasa. Uko Amerika, nisikilize. Uko Australia, uko Ulaya, uko Afrika, Nigeria, au kule kwetu, kule kijijini nakotoka. Sijui uko wapi. Bwana Yesu anasema nikuonye. Ni muda wako wa kutubu. Yule mume unaishi naye anasema baada ya Yesu Kristo moyoni, anayefuata ni mume wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu Kristo akasema matatizo yangu yalianzia kwenye ndoa. Akasema na kuambia sasa urudi, ukatubu na kumsamehe huyu mume na kumleta mbinguni. Akasema kama sitaweza kuja na mume wangu mbinguni, nyumba hii ninayojenga haitakuwa na maana, maana naye ni mtu wake. Lakini hakuniruhusu kwamba niseme chochote. Sasa aliamua kuniambia kila kitu alichonifanyia mume wangu. Akaniambia hakuna kiumbe ambacho hakiko wazi mbele yake, vitu vyote viko wazi kwangu. Akasema kilichofanya nisimjue, udhaifu wake wa kiroho hakuniambia. Akasema kwa nini ulipaswa kwenda kuzimu? Sababu ya mume. Kwa nini? Kila mume ana ya kwake mwenyewe akifika kwenye lango lile. Yapo pia maandiko yanayomhukumu mume, lakini kafanye sehemu yako kama mwanamke wa Kikristo. Akasema ananionyesha nyumba yangu. Akaleta screen nyeupe, nikawa naangalia nyumba yangu ya duniani nikiwa mbinguni. Nilipoangalia nikaona mwili wangu kitandani. Nikasema Bwana Yesu Kristo, hii ni nyumba yangu, ule ni mwili wangu, tuko wawili. Akasema hamko wawili, Ule ni mwili wako wa duniani ambapo nilikutoa. Huu ulio nao hapa ni bora zaidi kuliko ule. Huu ni wa muhimu zaidi kwangu kuliko ule pale. Kama ungerudi katika mwili ule, ungeweza ukatupwa tu. Lakini huu hapa ndio ungeenda kuzimu. Ninaotaka uende mbinguni. Ndio muhimu kwangu. Hayo ndio Yesu alinionyesha. Niliona watu wanaomba nyumbani kwangu, niliona watoto wangu, niliona mjukuu wangu. Mama yake alimzaa mwezi huo huo Septemba 8. Nilitakiwa nimpakate, lakini nikaondoka. Nilikuwa kitanda kimoja na mume wangu siku hiyo ya Septemba, nikafa. Lakini mume wangu alidhani kwa vile ninauma ndio maana nimelala. Hivyo alishuka kitandani, akaenda kazini kwake. Hakujua mkewe alishakufa. Hivyo niliwaona wote. Bwana Yesu Kristo akasema, hebu jitazame, angalia mwenendo wako na mumeo. Nikajiona nilikuwa chumbani, mume wangu alikuwa sebuleni. Hivyo alikuwa anakuja nami natoka. Alipofika mlangoni, nikafanya namna hii ili mwili wangu usimguse. Mume wangu naye akaelekea upande mwingine ili mwili wake usigusane na wangu. Bwana Yesu akasema, kama miili yenu haiwezi kugusana duniani, mbinguni ndio itagusana. Jitazameni, wenye tabia kama hizi hawataingia ufalme wangu. Muda huu wote nikawa natoa machozi. Nilikuwa nalia, natoa machozi. Kuna maeneo pia nilitaka kuyaona mbinguni, lakini kwa vile niliambiwa sistahili bado kwenda mbinguni, sikuruhusiwa. Lakini walinipeleka mahali ambapo walinionyesha nyumba za wachungaji ambao walianza kabla sijazaliwa. Wengine nyumba zao hazijafika hata hatua ya madirisha, wengine hata msingi bado. Nikasema nini hiki? Akasema hawajatuma vifaa vya kujengea. Uliona ile nyumba yako iliyotaka kuanguka, nikaizuia. Uliona ujenzi unaoendelea. Kabla ya kuumwa ulienda magerezani, vituo vya yatima, ukawapa vitu. Hivyo ni vifaa ulivyotumia. Kama vifaa vitaisha, usitume tena, kazi itasimama. Hawa ulioona hata msingi bado hawakutuma vifaa. Waambie watume vitu kwa ajili ya nyumba zao mbinguni. Unavyojenga duniani ndivyo unavyojenga mbinguni. Unaweka msingi kule na hapa. Hivyo kama hawatumi vifaa, tutajengea nini? Nakupa muda mfupi sana uende ukaweke mambo sawa, maana muda umekwisha. Akaamuru malaika wanipeleke kuzimu. Muda huu nikaanguka tena chini. Nikasema, Bwana, mimi siendi kuzimu. Niambie tu kuhusu kuzimu. Nimehubiri kuhusu kuzimu, nimesikia kuhusu kuzimu. Sitaki, niambie tu nitatubu, nitabadili njia zangu. Akasema, nenda, ngoja kupeleke kuzimu, hakuna ukaidi hapa. Unastahili kwenda huko ukapaone. Pengine utaepuka au utapenda urudi tena. Hakuna uasi mahali pale. Tukirudi Amosi 9, anasema ukienda kuzimu unakwenda chini. Niliona namna mambo yanavyofanyika mbinguni. Mbinguni ni mahali pakamilifu, na kuomba unayenitazama usiikose mbingu. Usikose pale mahali. Ni mahali pakamilifu. Tutafurahia. Unapokwenda mbinguni hakuna wanamuziki, hakuna kwaya. Huoni mtu bali unasikia mziki. Mungu asifiwe, haleluya. Kila mahali Mungu asifiwe, haleluya. Kila unachogusa mbinguni kinasema haleluya. Kama utagusa nyumba, nyumba itasema haleluya. Ukigusa maua, unachosikia ni haleluya. Usikose hapo mahali. Tukaanza sasa kushuka chini, tukashuka chini kuzimu sasa. Moja kwa moja tunaenda. Tulipo hapakuwa na joto. Lakini tulipokaribia kuzimu nikaanza kuhisi joto. Mbona mahali hapa kuna joto? Ghafla unajua wanafanya mambo kwa jinsi ya ajabu. Wakafanya jambo fulani, kuzimu ikafunguka. Kuzimu ilipofunguka nikaweka mikono kichwani. Nikasema nini hiki? Hapa kuzimu. Nikasema hapa ni kuzimu. Kuzimu ni kama ulimwengu mzima. Hapa kuzimu. Nikaona vilio, maombolezo, mateso, kusaga meno. Nilipotazama nikaona wanawake wachungaji, wanawake maaskofu, nikaona wanaume, mashemasi wa kike niliowajua, nikaona wachungaji watatu nilioshiriki mazishi yao. Nikaanguka chini. Nikaanguka chini nikalia. Nikasema nini hiki? Nikasema hebu nimwangalie Bwana Yesu. Alisimama mbele ya mti amekunja miguu na mikono yake. Nikajaribu kuangalia uso wake. Yesu alikuwa analia pia. Yesu Kristo. Hakuna kumfariji mwenzake. Analia, ninalia. Sikujua nifanyeje. Kaniambia nisimame. Muda huu alikuwa mkali. Usiombe kuutazama uso wa Yesu. Ana moto ulao ndani yake. Alipofungua macho yake nikaficha uso wangu. Akaniambia angalia, angalia. Wale wanaokujua wale wanakuja. Nikasema hakuna anayenijua hapa. Huku nafuta macho. Akaniambia angalia, angalia. Nikaona watu wanasukumana wakija upande nilipo. Nikasikia tena jina langu kuzimu. Nikasikia dada Margaret.
Uko hapa, umekuja na maji, koo langu limekauka. Nikaamua niangalie. Nilipoangalia nikaanguka chini. Nikasema, Bwana, nini hiki? Nikasema, mchungaji, uko hapa? Bwana Yesu akaniambia, sina muda hapa, waulize nini kiliwaleta hapa. Waulize nini kiliwaleta hapa. Nini kilikuleta hapa? Mchungaji wa kwanza akasema, kilichonileta hapa ni ulafi. Nikasema, ulafi? Nikawa kama sielewi. Bwana Yesu akasema, tamaa ya vitu. Nikasema, tamaa ya vitu? Ina maana zaka yote na sadaka yote ya kanisa ulikula? Kabla hajasema kitu, kuna nguvu kwenye moto iliyoko chini ikamvuta chini, akazama. Nikapiga yowe, Yesu Kristo. Bwana akaniambia nimuulize na huyo. Nikasema, mchungaji, uko hapa? Unakumbuka nilishiriki mazishi yako, ni mimi tena unataka nikupe maji? Nikamwambia nini kilitokea? Akasema kuwa na wanawake nje. Nikasema, lakini si ulikuwa na mke na watoto? Akasema alikuwa ni shetani. Kabla hajasema zaidi, nguvu ikamvuta tena kwenye moto, akapotea. Nilihuzunika, na muda huu hata Bwana Yesu alikuwa analia. Nikamuuliza, kwa nini unalia? Akaniambia nalia kila siku. Nikasema kwa nini? Akafanya hivi. Akasema, unaona kwamba nimekufa bure. Sikutengeneza kuzimu kwa ajili ya mwanadamu, bali kwa ajili ya shetani na malaika walioasi. Ili msije kuzimu, nimewapa kitabu cha sheria. Wamekitupa na kuchukua cha baba yao shetani. Ndiyo maana wako hapa. Akasema muulize huyo nini kilimleta hapa. Nikasema nini kilikuleta? Yule mtu akasema kutokusamehe. Nikasema mchungaji, kutokusamehe kwa nani? Akasema nilikuwa na ndoa ya furaha, nikagombana na mke wangu, na kabla hatujatengeneza nikamchukua mke na watoto hadi kijijini. Nikakaa peke yangu kama wiki hivi. Nikachoka hivyo nikaenda kijijini kurudisha familia yangu. Nilienda wakakataa, tukaanza mapambano, ulikuwa ugomvi mkubwa. Tulitukanana sana. Wakakataa kunipa mke na watoto wangu. Nikaamua kurudi. Njiani wakati narudi, nikapata ajali, nikafa. Yesu Kristo. Alipomaliza tu akavutwa tena chini kuzimu. Unajua huyu alikufa bila kuungama dhambi. Sijui kuhusu wewe. Unaye mtu yoyote akilini mwako, umlafi, hujasamehe, una wanawake nje? Nashukuru Mungu kwamba hii CD iko mikononi mwako unaisikiliza. Natamani ungebadilika. Yesu Kristo ameniambia niwaambie kwamba ni mkombozi, anakomboa, ni Mungu wa rehema. Muda si mrefu rehema itafika mwisho. Muda wa ukombozi utafika mwisho. Lakini sasa watu walipokuwa wanalia kuzimu, mara walipomwona Yesu, mamilioni walisema, nasikitika, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine, dakika moja, dakika moja, kule kuzimu. Nikamuuliza Bwana Yesu, Bwana wangu, wanaomba dakika moja. Bwana Yesu alinitazama akasema, Margaret, dakika moja ni duniani, rehema ni duniani, ukombozi ni duniani. Ukishakuja huku hakuna rehema, hakuna dakika moja, hakuna ukombozi. Bwana Yesu akaanza kulia tena. Inahuzunisha. Wapendwa, wapendwa, naongea nini hapa? Akaniambia hatuna muda mrefu hapa. Nikaona mchungaji mwingine anahesabu pesa kuzimu. Bwana alipotaka nione kitu alifanya hivi, walitokea na walikuwa wengi wanahesabu pesa. Akasema uliza. Nikasema kwa nini unahesabu pesa kuzimu? Akasema nataka nikalipe mahari yangu, nataka nikalipe mahari yangu. Nikasema kuzimu, kuzimu, hukulipa mahari yako? Bwana Yesu akaniambia ukienda kawaambie mtu aliyeoa hajalipa mahari ni mwizi na anakwenda kuzimu. Ufalme wangu hauwezi kuwa na watu kama hao. Kuna maandiko yanayowahukumu kwenye Biblia. Sikiliza maandiko haya, Wakorinto wa kwanza 9:22-27. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuhubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Ufunuo 21:8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Wapendwa, andiko linalomhukumu mtu asiyelipa mahari ni Kumbukumbu 22:29. Soma Biblia yako unayo. Yule mtu mume aliyelala naye na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha nawe mkewe, kwa kuwa amemtweza, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Unasikia hayo, askofu na mchungaji Unaamua kuacha mke na kuoa mwingine kwenye kwaya au kuoa yeyote ambaye ni mjane. Bwana anasema hakuna kuacha. Alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kuzimu nikaona mtu ananena kwa lugha. Nikasema, unawezaje kunena kwa lugha kuzimu na moto hauzimiki? Bwana Yesu akasema, muulize kilichomleta hapa. Nikamwambia, uliletwaje kuzimu? Akasema, nikiwa duniani sikunena kwa lugha na sikuwa na hukumu. Lakini nilipoanza kuhukumu wachungaji wengine wanaonena kwa lugha, nikiwaona na wahukumu. Kwa vile niliwahukumu wachungaji wengine wakinena kwa lugha, ndio maana niko hapa. Nikasema, mchungaji, kwa nini ulifanya hivyo? Nani alikuokoa? Kwa sababu ni Roho Mtakatifu anamfanya mtu awe na hatia kabla ya kuokoka. Kabla hajajibu akavutwa tena kuzimu. Kisha nikaona watu wanainamisha vichwa vyao, wako wengi. Bwana Yesu alipotaka nione watu fulani, alifungua tu mkono nikawaona. Hao watu waliinama chini, lakini maumivu yao yalikuwa makali sana. Nikauliza, ninyi ni nani? Hawakuweza kujibu. Bwana Yesu Kristo akasema, hawa ni manabii wa uongo. Mathayo 24 mstari wa 11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na Mathayo 24:24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nisikilize. Walikuwa wakiinamisha vichwa vyao, wakasema ni shetani aliwadanganya, ndio maana sasa wanamuinamia. Bwana Yesu akasema, nilipowaita hawakuwa waongo, walipoasi ndipo wakaanza kudanganya. Akasema, unawaona? Akasema kuna baadhi yao unawaona hapa wana chatu katika madhabahu zao, dragon, wajawazito, kibiongo. Wachungaji hawa wamezika madhabahuni ili wapate pesa. Wanatafuta pesa katika huduma takatifu niliyowaitia. Unaweza kuwaona kuzimu. Hakuna sehemu mchungaji wako anashindwa kwenda duniani kutengeneza pesa, kutafuta nguvu kwa ajili ya huduma takatifu niliyomuitia. Akasema, nakwenda kukupa sehemu tatu tu. Ya kwanza India, ya pili Ghana, ya tatu Jebude. Nikasema, Bwana Yesu Kristo, unajua Jebude? Akasema, nimeumba ulimwengu wote, kila mtaa, kila barabara, kila sehemu nazijua zote. Na ndiyo maana kila mahali unaposimama kuomba nipo hapo. Kwa hiyo zitambue. Akasema, ninapokuita kama mchungaji, unapoanza unakutana na jangwa. Unapokutana na jangwa, unatembea kwenye jangwa. Nikasema, Bwana, jangwa sielewi. Ni siku ya kupanda kanisa nyikani? Akasema, jangwa ni wakati mgumu. Akasema wakati mgumu katika huduma, mchungaji atafunga na kuomba, ataenda mlimani, ataita watu, atatembelea, kanisa litakuwa. Lakini anapotoka jangwani na kufika Kanani, anafikia urithi wake. Lakini hawa hawakusubiri, walianza kwenda sehemu moja hadi nyingine. Ndio maana nikakuleta hapa. Mambo yote uliofanya duniani wamekudanganya. Unahitaji kujua kanisa la Yesu Kristo. Unahesabu 1 2 3 na unafurahia hilo na unakwenda kuzimu. Ngoja nione namna navyoweza kukusaidia uepuke kuzimu. Nikaona wachungaji kuzimu ambao bado wako hai, wako kuzimu. Hawa hawakuwa wanapata maumivu, walikuwa wanatembea tembea tu. Nikamuuliza Bwana Yesu Kristo, hawa ni nani wanaotembea? Akasema hawa ni wachungaji, bado wako duniani, roho zao hazijaungana nao, na ndio maana hawalali. Nikauliza, mtu ambaye hajafa anawezaje kuwa kuzimu? Akasema Biblia inasema wamekwisha hukumiwa. Akasema wameshaamua, hakuna kitu utawaambia wabadilike. Wana pesa ambazo baba yao shetani amewapa. Akasema ujumbe huu wa ulimwengu nao kupa, hawa wachungaji hawatakuruhusu kuingia makanisa yao, kwa sababu kama utaingia patatokea mabadiliko. Akasema lakini simama. Nikasema nitafanyaje? Kila ninapotaka kuuliza swali, Bwana Yesu anasema ndio maana uko hapa. Kisha nikaona watu kuzimu, nyuso zao zinang'aa kana kwamba kuna umeme hapa. Nikauliza hawa ni nani? Vipaji vyao vinang'aa. Bwana Yesu Kristo akasema, akawafunua walikuwa wengi. Akasema hao ni watu ambao kabla hawajaomba wataangalia mwezi, wataangalia nyota. Akasema Kumbukumbu la Torati 4:19 inawahukumu. Nilisema kwamba utaona mwezi na nyota ukitazama juu, lakini usiiname na kuziabudu. Kisha nikaona watu kuzimu wamevaa misalaba mirefu. Msalaba unawezaje kuingia kuzimu? Bwana Yesu akasema uliza, watakuambia. Nikasema nini kilikuleta hapa? Kwa nini umebeba msalaba wetu kuzimu? Nasikitika, tafadhali niombee kwa Yesu. Nilikuwa baba padri, niliwaambia watu sijui mke, wakati nilikuwa na wake na watoto nje. Nilipokuwa madhabahuni nilikuwa mnafiki, ndio maana niko hapa. Nikamwambia, ha, uliamua uwe kama Mtume Paulo usioe kabisa? Yesu alipofanya hivi nikaona pia masista waliosema ni bikira. Bwana Yesu akasema, sikusema mtu asioe au asiolewe, nilisema ili kazi yangu iende, kila mtu awe na mwenzi wake. Walikataa wenyewe ndoa na hawakutunza ahadi zao, ndio maana wako hapa.
Nikasema, Bwana, tutaponaje? Akasema, ndio maana uko hapa, utakaporudi nyumbani. Nikasema, Bwana, hujaniambia nilichotaka kusikia. Kwa nini kuna wanawake wengi kuzimu? Kwa nini kuzimu ndio mbingu ya wanawake? Kwenye kanisa duniani kuna wanawake, ukiingia kanisani wanawake wengi, lakini mbinguni hakuna, kuzimu. Tafadhali naomba nijue. Akamuita mwanamke mmoja aje aongee na mimi. Mwanamke akaja, lakini sikujua kama ni mwanamke. Alikuwa hana nyama katika mwili wake, alikuwa na nywele kidogo sana ambazo zilikuwa mahali hapa. Alikuwa anakuja anafanya mikono namna hii, mwagia maji kichwani, maji kichwani, maji kichwani. Nikasema, nini kilikuleta hapa na nywele ziko wapi? Akasema, tafadhali nisaidie kumwomba Bwana Yesu. Nilipokuwa duniani sikuamini kwamba mwanamke mwenye suruali ni dhambi, kwamba rangi mdomoni ni damu ya ndugu zetu waliopata ajali za kishetani. Mwanamke alikuwa akiongea na mimi sasa. Nywele za bandia ni kichwa cha dragon, kwamba kuvaa mapambo ya vito ni ibada ya sanamu. Ndivyo vilivyonileta kuzimu. Lakini hukuja na nywele bandia. Akasema nilikufa nazo. Akasema mara nilipokuja hapa, kabla ya kuingizwa kuzimu, dragon alitoka kwenye kilindi cha kuzimu, akanishika kichwa, akavuta nywele, akavuta, akasokota, akazing'oa kabla ya kutupa kuzimu. Ndiyo maana nasikia maumivu makali. Hey! Niliposikia kuhusu mapambo ya vito, unajua nikakumbuka kuhusu mimi mwenyewe, watoto, mume wangu. Nikakumbuka kwamba nina mapambo mengi na sasa niko mbele za Bwana Yesu. Nikasema, Bwana Yesu, katika Kutoka 3:21 hadi 22, sio wewe uliyewaambia wana wa Israeli wakitoka Misri wawateke dhahabu, mapambo, fedha kwa Wamisri ziwe za wanao, na wavae wana na wake zao? Bwana Yesu akacheka akasema, namshukuru Mungu umenukuu huo mstari, umsomaji wa Biblia. Akasema huo ulikuwa mwanzo wa safari. Akasema tusome Kutoka 32:1 hadi 6. Hata walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Unasikia hilo? Bwana Yesu akasema siku hiyo palikuwa na machozi mbinguni, kwa sababu najua ilivyo ni gharimu kuwatoa nchi ya Misri na kuwaingiza nchi ya ahadi. Akasema Mungu hakusema dhahabu, mapambo ya vito yavaliwe mwilini, kwa sababu Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu, hata shiriki utukufu wake na mtu yeyote, wala sifa zake na sanamu. Akasema wakacheza mbele ya ndama. Akasema wape andiko hili, Isaya 3 mstari wa 16 hadi 24. Wape wasome ukirudi duniani. Wape Ezekieli 7:19 mpaka 21. Wape Mithali 6:16 hadi 19. Akasema wape Ufunuo 20:15. Akasema wape Ufunuo 21:8 na 21. Wasome wajionee wenyewe kama hayo maandiko hayapo. Kuna sababu mbili kwa nini hampaswi kuvaa vitu hivi. Moja, vinanajisi miili yenu, maana ninyi ni hekalu langu. Vitu hivi tayari ni ibada ya sanamu, hivyo nikiviona miilini mwenu ninageuka. Ndio maana mnasema mnaomba na Bwana hasikii. Mwili umekuwa sanamu. Hata kama nataka niwajibu mahitaji, mshtaki wa ndugu ataona, atakuja na kusema, yule mtu ana sanamu, unataka umpe baraka zako? Ni mali yangu, hivyo nitaondoa mkono wangu. Sababu nyingine ni kwamba vinawapotosha wanaume na kuwapeleka kuzimu. Sababu ya shetani kuvizalisha ni ili wanawake wavae, wanaume waone na kushawishika wapelekwe kuzimu. Yesu Kristo akaniambia wanaume wana nguvu duniani, lakini wanawake wanatumia kujipodoa, nywele bandia na suruali zao kuwashawishi wanaume. Hawa wanaume kuzimu hawakufanya uzinzi, walitamani tu. Hivyo mwanamke anayevaa suruali, mwanaume mtaani anapomuona, hata kama hakumpeleka kitandani, Mwanamke anapopita kwa sababu ya maungo kuwa wazi, wanaanza kumtazama. Mwanamke akigeuka, mwanaume anageuka. Mwanamke akigeuka, mwanaume naye. Anapoachana naye tayari ameshakufa. Akasema kama ni wewe unayepeleka wanaume kuzimu, utawafuata huko. Utawafuata huko. Ibrania 9:27, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Amesema nikuambie, hujafa bado, uko duniani, bado kuna nafasi ya toba. Akasema mwanamke pekee kwenye Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo aliyepaka uso wake rangi ni Yezebeli. Wafalme wa Pili 9:30. Ni mwanamke pekee. Akasema chunguza, Hawa mama yako, Sara mama yako, Debora mama yako, Hana mama yako, mashemasi waliotumika na Mtume Paulo, hata mmoja hakupaka rangi uso wake. Ninakuambia wewe unayeniangalia, unapaka rangi uso wako kwa faida yako, osha uso wako mabaya yasikupate. Nywele bandia ni kichwa cha nyoka. Mara tu utakapofika mahali pale, nyoka atakuja na kuzing'oa kichwani. Lakini unao nafasi ya toba, ndio maana umepata ujumbe huu. Tunaongea nini hapa? Nilifanya zaidi yako. Nilijipodoa, nywele bandia, suruali, mapambo ya vito. Ndio maana nilipata shida mwanamke alipotaja mapambo. Niliporudi yalikuwa yamejaa, nikayatupa. Akaniambia tunapaswa kurudi kwenye uvaaji wa kanisa la Deeper Life. Yeyote anayetaka kwenda mbinguni, tuvae kama wao kimwili. Ukishaondoa sanamu za mwilini, ndipo unaweza sasa kuongelea moyo. Yapo maneno mengi. Ufunuo 19:7-8 anasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Nisikilize, ndani na nje, Bwana anataka uvae kitani safi, bila sanamu mwilini mwako, bila sanamu. Bwana Yesu Kristo akaniambia, sikiliza, sijawahi kusababisha ajali, iwe angani, nchi kavu au baharini. Shetani anapoona kwamba ameishiwa damu kwa ajili ya vipodozi na mambo mengine, anasababisha ajali, lakini hakuna kilichofichika mbinguni. Kila tunapojua shetani anataka kusababisha ajali, tunaachilia malaika wetu aende kwenye basi au kwenye ndege. Malaika wetu akifika pale, malaika wa shetani atamuuliza, umekuja kufanya nini? Malaika atamwambia, Bwana Yesu Kristo ametutuma tuje kuokoa Kristo kwenye gari hili, basi hili, baharini au kwenye ndege. Anasema hakuna vita wala mapambano. Malaika wa shetani atasema, sawa, ingia basi au ndege. Wataingia. Mwanamke wa kwanza kumuona amevaa kichwa cha dragon. Malaika wa giza atasema, huyu ndio amekuja kumuokoa, ni mali yangu. Malaika wa Mungu ataondoka aende kwa mwanamke mwingine amevaa suruali kama mwanaume. Malaika wa shetani atamwambia tena, huyu ndio amekuja kumuokoa, angalia, ni mali yangu. Malaika wa Mungu atasema, sawa, ngoja sasa nikaangalie nione wanaume. Atamkuta amevaa mkufu na kusuka nywele. Ni huyu mwanaume umekuja kumuokoa? Kama hakuna kumuokoa, malaika anaondoka, ajali inatokea, wenye haki na wasio haki wanakufa. Akasema lakini kuna wakati hata kama ajali ni mbaya kiasi gani, watu wawili au watatu wataokolewa. Anasema ukiwatazama hawana vitu vya shetani kimwili au ndani. Anasema wale wasiovaa sanamu sio waasherati, sio waovu, si mali ya shetani. Akasema unajua kwa nini wanawake ni wengi kuzimu? Alionyesha akasema uongo mdogo kama huu, ulafi, kutosamehe, uchungu, chuki na zinaa hawataingia ufalme wangu. Akasema yote haya yamejaa kwa wanawake, sio mimi niliwapa, wameyachukua kwa shetani baba yao. Akasema kila ajali ikitokea duniani kuanzia leo, nenda madukani na kuangalia, utaona vitu vipya vinatoka, utapenda kuvichukua. Akasema ni damu ya ndugu zenu iliyomwagwa na shetani kwenye ajali ndio wanayotumia kutengeneza vipodozi, wanja na vyote mnavyotumia. Akasema umesikia? Kwa hiyo hauwezi kuwa mtoto wangu. Kwa hiyo waonye ukirudi kwamba mbingu ipo na kuzimu ipo kweli. Hii ndio fursa alitafuta yule tajiri kwa Lazaro. Alimwomba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, mtume Lazaro aende duniani kuwaambia kuzimu ipo, mbingu ipo. Alikataliwa fursa hiyo, lakini hii fursa unayo sasa. Akasema muonyeshe kanisa, muonyeshe kanisa. Akanionyesha kanisa, kanisa kubwa duniani. Nilikuwa mbinguni naangalia duniani. Sunday school inaendelea, nikapelekwa kwa mzee wa kanisa, amejiandaa na ibada, yuko nje Anatazama saa yake na kutikisa funguo, anamsubiri mkewe, uko wapi? Uko wapi? Skrini ikaingia sasa nyumbani. Nikaonyeshwa mwanamke akachukua rangi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha hapa rangi, akaanza kutengeneza nywele, mume anasubiri nje. Shule inaendelea kanisani. Hatimaye akaja akaingia kwenye gari. Wakaondoka kwenda kanisani, mume akasimamisha gari na kukimbilia kanisani. Mwanamke alibaki ndani ya gari. Akachukua tena kioo, akachukua kitambaa, anafanya hivi, anafanya hivi, anatengeneza nywele. Bwana Yesu akaniambia, unaona, ni watu kama huyu wanaokuja mbinguni. Ngoja nikuambie, nyumba tunayoishi, malango yamefungwa kila mahali, la kwanza, la pili, haizui kitu mbinguni. Wanatazama shughuli zote tunazofanya. Ndiyo maana wanajua mke anapomtesa mume na mume anapomtesa mke. Mume, samehe mke wako. Mke, samehe mume wako. Watoto, sameheni wazazi wenu, maana hakuna msamaha ukienda kule. Tunazungumzia nini hapa? Bwana Yesu Kristo alisema nikuambie, muda ni mfupi. Ghafla mambo yakabadilika. Nikaona kijana yuko tayari kwa ndoa. Nilipomuona na suti na tai, nikasema lakini hakuwepo hapa. Akasimama mlangoni akasema ninarudi sasa. Akasema nikisogeza mguu wangu parapanda Italia. Nikaanguka chini, nikazuia mguu wake. Nikasema umenipa ujumbe wa ulimwengu wote. Hata bado sijaondoka hapa. Usirudi sasa, usirudi sasa. Subiri nirudi, nipe muda kidogo. Akija leo atakukuta wapi? Ukumbi wa pombe, kwenye kifua cha mwanamke au mume mwingine? Akasema unataka kujua kwa nini nalia? Nikasema ndio. Akasema mpeleke kwenye kiungio cha mbinguni na duniani. Ni kwamba ukifa hapa unafika kwanza mbinguni. Tukaenda pale. Nikaambiwa tazama kushoto. Nilipotazama kushoto, nikaona kama soko kubwa katika majiji yetu. Watu wanaingia kwenye lango. Namna hiyo wanatembea. Nikasema hawa wanaenda wapi? Kuzimu. Yesu akalia tena. Nikasema wote hawa wanaenda kuzimu. Wadogo, wazee, weupe na weusi. Walikuwa wengi, huoni hata mwisho. Akaniambia sio siku moja, wala mwezi mmoja, wala mwaka mmoja, wala miaka elfu, bali tangu ulimwengu uwepo. Imekuwa hivyo, wanaenda kuzimu. Tulikaa hapo kwa muda mrefu. Baadaye nikaambiwa niangalie kulia. Nilipoangalia kulia nikaona mbingu yote inabadilika. Rangi ya mbinguni inabadilika bluu, kijani, zambarau, nyeupe. Nikasema nini kinatokea? Nikaogopa. Nikasema nini hiki? Nikaona malaika mmoja anatoka pembe moja kwenda nyingine. Watakatifu wanakusanyika. Akasema mtakatifu ameondoka duniani anarudi nyumbani. Nikasema Bwana asifiwe. Au mwanamke. Nikasema ngoja nione mwanamke anavyorudi nyumbani. Tazama mwanaume akatokea. Mwanaume alipotokea utukufu ulimfuata. Nguo alizovaa sijui amezipata wapi. Sio hapa duniani, sijui wapi. Taji kichwani na alivaa glavu, akaenda langoni. Akaniambia tazama huyu mtu anaenda lango la dhahabu. Anaenda lile lango. Angalia kama lango litamfungukia. Nilikuwa sasa natazama. Huyu mtu alikuwa akisifu akielekea langoni. Mbingu yote iliimba kushukuru Bwana amepata roho moja. Nilikaa masaa 21 mbinguni. Roho Bwana aliyopata, mbingu ilijikusanya kuimba. Ufunuo 4:11.
Thou art worthy, thou art worthy, O Lord, to receive glory, honor, and power. For thou hast created all things, and for thy pleasure they are all were created.
Yule mtu akaenda kwenye lango, lile lango kubwa kama haya mahoteli makubwa, likafunguka tu namna hii. Yule mtu akaingia na lango likajifunga. Nikasema Bwana Yesu, huyu mtu hata hajasema asante. Akasema nitamuona kwenye ibada ya jioni. Wapendwa, akasema angalia Ufunuo 16:15. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Nisikilize, huwezi kwenda uchi mbinguni, lakini ukienda kuzimu unatembea uchi. Niliona Wakristo na wasio Wakristo na Wakristo wazembe wakienda kuzimu. Wachungaji, maaskofu, waheshimiwa, wainjilisti, huduma zote tano wakienda kuzimu kwa macho yangu mwenyewe. Nisikilize, umetoa maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, kesho utakuwa umechelewa. Fanya hivyo sasa unaposikia. Akasema jambo la pili lilomfanya anipeleke kuzimu ilikuwa uvaaji wangu wa kidunia. Usisahau la kwanza alikuwa chuki kwa mume wangu, kwa Sababu ya mambo wasiyoweza kufanya. Sasa ilikuwa uvaaji wa kidunia, nilivyovaa, rangi mdomoni, kuvaa suruali. Hili la pili ambalo lingenipeleka kuzimu. Lakini Mungu ashukuriwe kwa rehema zake kwangu, ili nije kukukosoa, ili nawe uache mabaya. Akasema nifanye haraka, maana na muda mfupi. Nikasema nitakufa. Akasema hapana, kuna watu na kutuma kwao, nikishajua umeshawafikia nitakukataza. Nikasema niambie ni watu gani nikutane nao. Akasema hapana, wewe waambie uwezavyo, kila unayemuona mwambie, waambie kama kichaa, anza tu kusema. Akasema Ufunuo 3:11-12 anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya, lile jipya. Akasema jina jipya la Mungu haliwezi kuandikwa kwenye mwili wenye vinyago. Kama unataka, ondoa vinyago mwilini, moyoni mwako na nyumbani kwako. Watu nao kutuma kwao, waambie kwamba kuna thawabu kubwa kwa watakaovumilia hata mwisho, watakaovumilia hata mwisho. Waambie wanaotaka kuja mbinguni, kila siku wampe Mungu saa moja la kuabudu. La pili, wamsamehe yeyote aliyewakosea. La tatu, baada ya kupenda wote, wampende kichaa wa mtaani. Akasema kichaa mtaani sio mimi nilifanya hivyo, bali ni dunia. Ana roho hivyo, nataka hiyo roho irudi. Hivyo kama ulikuwa unatema mate ukimuona sasa mpende kwa moyo wako na kumuomba Mungu ampe njia. Waambie wajenge nyumba zao mbinguni, maana hakuna wapangaji hapa. Usipomaliza nyumba yako mbinguni huendi. Bwana akanionyesha mtu aliyemaliza nyumba yake chini ya miezi 6. Nikasema inakuwaje? Mimi nimejenga tangu 79, inakuweje? Bwana akasema ni utoaji. Akasema niliwaambia watu wanipe sehemu ya 10 ya kipato chao, lakini huyu mtu iwe mshahara, iwe nyumba ya kupangisha au anachopata chochote, atanipa 9 na kubaki na 1. Na ndiyo maana ana kasi kubwa katika kujenga nyumba yake. Akaniambia kwamba kuna vitu viwili vinavyofanya ujenge haraka: kutoa kwenye kazi ya Mungu na kuleta watu kwa Yesu. Huyu mtu ameingia kijijini kwake, kwenye familia yake, amewaleta kwa Yesu kwenye miezi hii 6. Nikasema moyoni, Bwana umchukue huyu, maana nyumba yake tayari ni nzuri sana. Duniani tulipo kuna uovu mwingi. Huyu mtu akikosea jina lake liondolewe. Nilisema moyoni tu. Bwana Yesu akatafsiri nilichosema moyoni, akasema hapana, kama ataendelea hivi nitamlinda kwa malaika zangu na hataanguka. Waambie wasiotoa zaka kwamba watoe zaka kwanza. Malaki 3:8-9 inawahukumu, watoe wasije wakaenda kuzimu. Akasema wachungaji wanapoweka wakfu nyumba za washirika wao duniani, wafanye hivyo kwa zile za mbinguni pia, maana kitu kilichowekwa wakfu kinadumu. Wakifanya hivyo ndipo nitawapa neema ya kuingia mbinguni. Wanaoweka wakfu nyumba za duniani hawana za mbinguni. Akasema umejitoa kwa uchungaji wa chuoni, lakini waambie watu wangu najua jeshi langu kwa sare. Akasema waambie wasindikizaji na watenda maovu duniani waniruhusu niwe baba yao. Nataka niwe baba yao wakiniruhusu. Nitakachowafanyia kitakuwa kikubwa kuliko baba yao shetani anachowafanyia. Akasema kama hawaniruhusu niwe baba yao, niwape Ufunuo 13:10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Akasema waambie watendakazi kanisani ambao wameacha huduma sababu ya watoto na waume zao, waambie warudi. Biblia inasema Waebrania 10:38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Akasema ndio maana wasichana wanatafuta wanaume leo na waangalia tu, kwa sababu niliowapa waume wameacha kazi yangu, kwa sababu niliwabariki waume. Waambie warudi kwenye kwaya, wahudumu warudi, wavumilie hata mwisho. Kama una wito mkuu ni jambo jingine, sio kwa sababu ya mtoto au mume unaacha kazi niliyokupa. Akaniambia niwaambie waabudu Jumapili kwamba hawataingia mbinguni kabisa, kwa sababu mbinguni sio kwa ajili ya mtu mvivu. Ni kwa sababu ni wavivu ndio maana wanaabudu Jumapili tu. Waambie wao watenda kazi, watafute kanisa zuri la kujiunga. Wakiwa watenda kazi watajua maana ya kuja kanisani siku moja katika wiki kabla ya Jumapili. Akasema unawezaje kunipa siku moja katika wiki na kutumia siku zingine 6? Nani sasa ni Mungu wako? Nani sasa ni Bwana? Akasema nikuambie, Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu akasema nikuambie urudi kwenye nafasi yako. Akasema niwaambie wachelewaji kanisani. Kukosekana ushuhuda kanisani ni sababu ya wachelewaji. Akasema unapotoa tangazo kanisani, malaika wawili wanasimama mimbarini.
Mmoja hapa, mmoja hapa, na wanaandika chochote anachosema mtumishi, wanaandika ili wafanyie kazi kwenye wiki hiyo. Kama mnakutana kanisani saa 2 asubuhi, saa 4 usiku, mkutano wa wamama, mazoezi ya kwaya, ibada ya jioni, kila kinachopangwa, dakika 15 kabla, Bwana Yesu anasema malaika wanakuwepo. Wanaokuja muda huo wanapewa, ni ujauzito chukua, ni uponyaji, ni ukombozi, wanaanza kugawa. Msipojali muda huo wanaondoka, kwa vile mlitegemewa kuja kanisani kabla ya muda huo. Anasema watakuja tena kwenye baraka za mwisho za ibada. Akasema kuna washirika wengine hawapo kwenye baraka za kwanza na kabla ya baraka za mwisho wameondoka. Akasema ukiangalia shuhuda ni watu fulani tu wanaotoa wenye msimamo. Akasema ndio maana hakuna shuhuda, hakuna baraka, hakuna miujiza. Kwa vile shetani mshtaki wa ndugu, hata kama unataka upewe chochote, atasema we baba ulikuja dakika 5 baadaye, dakika 10 baadaye, baraka zimekwenda. Akasema niwaambie wenye majina yenye uhusiano na ushirikina, mbadili majina yenu. Siwezi kufungua kitabu changu mbinguni, kitabu changu mbinguni na kukuta jina linalohusiana na sanamu.
Ogunze, Igbinogun, Igbinovia.
Hii ndio lugha ya hapa Benin City, Nigeria. Sijui unanisikia ukiwa wapi. Katika maeneo yetu tuna majina yasiyomtukuza Mungu. Kwa kama unajua unayo hayo majina, achana nayo. Bwana amesema nikuambie. Kama unasema ni jina la familia, sio neno, tumia jina lako. Tumia jina lako kama ni John, Maria, Michael, tumia jina lako na achana na hilo la ukoo lisikupeleke kuzimu, maana halitaonekana kwenye kitabu changu. Siku hiyo akaniambia maana ya jina Margaret. Niliitwa Margaret bila kujua maana yake. Akasema jina langu ni siwezi kushindwa. Nikajua kwa sababu hiyo sina haja ya kulibadilisha, niendelee nalo, nitalikuta jina langu mbinguni. Waambie lipstick, kotes, suruali kwa wanawake, mikufu, mapambo, shanga, pete, vito, sketi fupi na mavazi yote ya kidunia waachane nayo, vinginevyo hawataingia hapa. Amesema nikuambie, kama unasema siendi, sio neno. Nina watu wengi tayari wananiabudu. Ukija ni faida yako, usipokuja ni hasara yako. Ni kwa ajili yako, kwa faida yako. Nikasema Bwana, lakini tuliambiwa na ndicho tumekuwa tukifundisha kwamba unaangalia tu moyo na si hii miili. Akasema Akasema nifungue Rumi 12:1. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Akasema ni mwili au moyo? Nikasema mwili. Akasema ni mwili. Kila kiungo chako uhekalu langu na unanibeba. Kwa hiyo nataka kutukuzwa katika mwili wako kama ilivyo moyoni mwako. Yesu. Kama kanisani kwako pameandikwa zima simu wakati wa ibada na ukapokea simu, uko kwenye tatizo. Akasema kwa sababu kila kilichoandikwa kanisani kinatokana na Biblia, na chochote kilichoandikwa kitatimizwa. Na kama hakijaandikwa, akasema adhabu yako ni ndogo kuliko kupokea simu wakati unaona Biblia imeandikwa ukutani. Wapendwa, nikamwambia Bwana Yesu Kristo, Bwana, nimepambana sana katika huduma na kanisa langu halikui. Akaniambia popote ulipojishikiza rudi. Rudi kwenye madhabahu niliyokupa kabla ya kuangukia pabaya. Wachungaji, manabii wa uongo hamtawajua, hawajaandikwa kwenye nyuso na hawatasema ni manabii wa uongo. Kwa vile mko kila mahali, wanaita mnajibu, wanaita mnajibu. Kila mchungaji niliyempa huduma ndiye atatoa hesabu ya huduma niliyompa. Hivyo akaniambia kuna watu hawataokoka isipokuwa kupitia kwangu. Akasema wengine wanakaribia kufa, wengine wameshakufa tayari, nenda uwafikie. Bwana sasa akanipa ujumbe kwa kanisa, wale wanaosengenya wachungaji wao. Bwana alisema niwaambie, sio ninyi mliomuita mchungaji, bali ni mimi. Akifanya jambo niachieni mimi, najua jinsi ya kumhukumu, najua jinsi ya kushughulika naye. Mkimsengeja mchungaji wenu mnaniambia hujui unachokifanya. Unamlaani mtu na bila kujua. Bwana anajua anachofanya. Bwana anaona. Ameniambia niwaonye. Kama mchungaji anafanya kitu labda ni mwenye dhambi na hupendi, chukua Biblia yako uondoke, kuliko kumhukumu mtumishi wa Mungu. Huna haki ya kuhukumu watumishi wa Mungu. Bwana amesema nikuambie. Bwana pia alinituma kwa watu, waambie wanaonifanyia ngono kwamba nimechoka, sitaki kuendelea na uovu huu. Nikasema, Bwana Yesu, hili ni gumu sana kwangu. Nitautoaje ujumbe huu? Uko mbinguni nasi tuko duniani.
Tunafanyaje ngono na wewe? Akasema nimsikilize jinsi watu wanavyomfanyia ngono duniani. Mume na mke wanapounganishwa pamoja, iwe kanisani, kimila au mahakamani, kuna tamko linalotolewa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Akasema kwa sababu hii, kila mara mume na mke wanapokuwa pamoja, ninapowaona kitandani na wanaonyeshana upendo, mara tu vita inapoanza ninaondoka. Mnajua ni watu mnaonibeba, nakaa kwenye hekalu lenu, nitaondoka kitandani na kushuka chini na nitawasubiri. Na mara mume na mke wanapomaliza wanachokifanya, nitarudi tena ili nisije nikawaharibu. Hivyo ninyi ni vyombo vyangu. Akasema sasa niambie, mvulana na msichana ambao hawajaunganishwa katika ndoa takatifu, hawajaoana na wanakutana kimwili, na wapo walionibeba, miili yao ni hekalu langu. Kwa vile hakuna tamko lilotolewa kwamba aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, wanapofanya ngono, ina maana wananifanyia ngono mimi. Waambie nimechoka kufanyiwa dhambi. Sijatenda dhambi yoyote tangu ulimwengu uumbwe. Nitaanza kuua, nitaanza kuharibu. Hasasa wale wanaosema wananena kwa lugha, wako kanisani, wamezaliwa mara ya pili. Waambie, wape onyo hili, ni zito, maana saa yangu i karibu. Na waondoke kanisani, wanazuia maombi ya kanisa, au waniache wasinifanyie ngono tena. Aliposema hivyo, akasema waambie waume na wake, tendo la ndoa ni zawadi niliyowapa, ni kifungo cha ndoa. Kama halipo, hakuna ndoa hapo. Wasiache kukutana kimwili, wasikatane. Pia linaleta umoja, linaleta upendo. Ninakuwa katikati yao, kisha naweza kusema nao. Pale wanapopishana na wasome Biblia yao. Mume asimwambie mkewe hapana, na mke asiseme hapana kwa mumewe. Bwana amesema nikuambie hili. Wapendwa wangu, mmesikia hili. Waasherati, mmesikia pia upande wenu kwamba Bwana anasema amechoka. Mumwache na kuacha kutenda dhambi na yeye.